Kisa cha kustaajabisha ambapo mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 53 umepatikana bila kichwa katika shamba la mahindi kwenye kijiji cha Ebusang'ang'a, eneo bunge la Lurambi. Aidha, mwili huo unadaiwa kuuawa ama kuweza tukio hilo kufanyika kwingineko na kutupwa eneo hilo na haukuwa na sehemu za siri. Mwanahabari wetu Arnold Adidi na taarifa kamili.
Familia ya mwenda zake ambaye ametambuliwa kwa jina Arnota Luchende mwenye umri wa miaka 53 na mama wa watoto watano inasema kuwa mwenda zake alionekana mara ya mwisho siku ya Jumamosi kabla ya kutoweka na hawafahamu kilichosababisha kifo cha mpendwa wao. Nicholas Induswe ni nduguye marehemu.
Hizo nguo zenye ako nazo, hizo nguo alifungwa, sio nguo yenye alikuwa nazo.
Alikuwa ameibia mtu nini ndio akafanya kitendo kama hii, kwa sababu hata kichwa yake hayuko na kichwa.
Hatujue wakina mama tutatembea wapi? Mbona hatuwezi pata ni mwanamume mwenye ameuawa, ni mwanamke tu ndio wa kuuawa.
Wakazi wa kijiji hicho cha Ebusang'ang'a kule Lurambi wakiongozwa na Joab Ingutia wameeleza kushangazwa na kisa hicho. Wamewalaumu maafisa wa polisi kwenye eneo hilo kwa madai ya kuzembea kazini na kuchangia katika ongezeko la visa vya uhalifu, huku wakishinikiza kuhamishwa kwa maafisa hao mara moja.
Nataka tujue hiyo kichwa imeenda wapi. Tutafanya maandamano, maskari wa Shibuli na Senda waende.
Kuna kilabu hapa inaitwa Mwitiko Stand, Mwitiko Musasala. Musasala Mwitiko. Hiyo ndio inamaliza hapa wamama. Hiyo kilabu tunaomba ifungwe.
Hivi vifo vya wanawake sasa ni wanawake wane. Huyu ndio wanne.
Mebaki kila wiki ikiisha lazima tuokote mtu mwenye amekufa. Mpaka saa zingine wazazi wanaogopa kutuma watoto wao kwa shule saa 11 asubuhi kwa sababu watoto wao watauawa. Sasa tumepata hapa mtu bila kichwa. Hiyo tutaambia nini watu?
Chifu wa Butsotso ya Kati Phoebe Andati amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa katika mauaji hayo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega ukisubiri kufanyiwa upasuaji.
Hivi majuzi kuna mama pia alipatikana barabarani kule akiwa pia ameuawa. Tena baada ya miezi 2 nyuma hapo mwezi wa 7 hivi kuna mwingine pia alipatikana kule karibu na barabarani.
Kwa tunaomba yule mtu ambaye anashughulikia transfer ajaribu kuangalia. Kuna askari hapa Shibuli na Senda wamekaa hapo zaidi ya miaka 6. Sasa sijui ni wakazi wa huku.
Arnold Adidi, TV47.